Vipi Chausiku, mbona umekuwa mnyonge hivyo?
Mama, sina amani kabisa na ndoa yangu. Tafadhali naomba unisaidie.
Kwani ndoa yako ina shida gani?
Mume wangu ananipiga kila siku, nimejitahidi kuvumilia, lakini huku tunapoelekea naona kabisa atakuja kuniua. Ndio maana nimekuja kwako unisaidie.
Huyo mume wako amepata wapi ujasiri wa kukupiga? Na wakati mimi mama yako nilikuzaa, sijawahi hata kukunyoshea kidole.
Mimi hata sijui mume wangu amepewa nini, yaani mwanzo hakuwa hivi kabisa.
Na mbona siku zote hizo hukuja kuniambia kuwa unapigwa na mume wako?
Sikutaka kukuambia kwa sababu niliamini atabadilika, lakini ni miezi 3 sasa imepita tangu aanze kunipiga na sioni mabadiliko yoyote.
Yuko wapi huyo mume wako?
Yupo nyumbani.
Hebu twende unipeleke haraka. Leo nitahakikisha huyu mpuuzi analala rumande ili ajue hii familia haitaki ujinga.
Tafadhali mama, usimpeleke polisi. Mimi nimekuja tu kukuambia ili utusaidie kusuluhisha haya matatizo yetu.
Chausiku, mimi ndio nimekuzaa au wewe ndio umenizaa?
Wewe ndio umenizaa mama.
Sasa kwa nini unataka kunifundisha cha kufanya? Au unahisi mimi sielewi ninachokifanya?
Sio kwamba ninakufundisha cha kufanya mama, ila mimi bado nampenda mume wangu. Sasa ukimfunga mimi nitaishije?
Utakuja tuishi wote hapa nyumbani hadi pale utakapopata mwanaume mwingine wa kukuoa.
Lakini mama.
Chausiku, usinipotezee muda. Hebu nipeleke mahali alipo mume wako haraka.
Sawa mama, twende.
Ndiyo Mheshimiwa Diwani. Ya, ni kweli nimedhamiria kuwasaidia wananchi wa kata yetu kukua kiuchumi. Ndiyo, na nina mpango wa kuipatia kila familia mtaji wa shilingi milioni 5. Sasa kitu cha msingi tu ni kwenu serikali kuweka utaratibu mzuri ili kila mwananchi aweze kunufaika na hizi fedha. Samahani kidogo Mheshimiwa Diwani, nimepata wageni hapa nyumbani, nitakupigia baadaye.
Wewe Chausiku, mbona haupo serious na ndoa yako?
Kwa nini mama?
Ukimwangalia huyu mume wako, anaweza kukupiga kweli?
Ndiyo mama, tena huwa ananipiga kila siku.
Hebu acha uongo wewe mjinga, kabla sijakupiga makofi sasa hivi.
Sasa mama, mbona umenigeuka?
Samahani mama angu, kwani kuna nini?
Huyu mjinga amekuja kunichukua nyumbani ili nije nikupeleke polisi kwa sababu unampiga. Baada ya kufika hapa nimegundua kuwa alikuwa ananidanganya.
Lakini mama, wewe si ndio ulikuwa unataka kumpeleka polisi nikakukataza?
Hebu kaa kimya wakubwa wanapozungumza.
Nashukuru sana mama kwa busara zako. Jioni nitamtuma kijana akuletee milioni 10 za mtaji wa biashara.
Asante sana baba.
Karibu.
Halafu huyu mjinga asije akakusumbua kabisa. Na kama hayupo tayari kuendelea na hii ndoa, tafadhali nioe mimi.